Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa MUM Online TV? Karibu katika kipindi cha Mwanawazuoni. Hii leo tutakwenda kuangazia kazi zilizofanywa na mwanawazuoni Hussein Sharif Al-Badawi, na tutakuwa na mwanahistoria wetu Fikratul Muhibbi kuweza kufahamu ni mchango upi uliofanywa na Sharif Al-Badawi mpaka Uislamu kufika hapa ulipofika. Na Mustadhi Muhibbi, karibu na ujitambulishe mtazamaji wetu apate kutufahamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Fikratul Muhibbi Ismail Basaleh. Hayo ndo majina, ni mwanahistoria.
Naam.
Mwanahistoria.
Al-Alam Fikratul Muhibbi, umetuandalia vitu gani leo Sheikh katika historia?
Katika historia leo tutamzungumza Asayid Al-Arif Billah Sheikh Sharif Hussein Ahmad Al-Badawi, na tutaangalia namna alivyotoa mchango mkubwa katika kueneza Uislamu haswa katika huu ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Naam. Naam, bila shaka mtazamaji wetu ana shauku ya kutaka kujua. Bila shaka falatafadhal mashkur, nadhani tupatie dawa ili mtazamaji aweze kufahamu Sheikh Sharif Al-Badawi amefanya kitu gani na ana mchango gani katika Uislamu.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah khairu khalqillah albashiru nadhir wasiraju almunir aldhuhru tahiru alalami aldhahir almansuru almuayyad almustafa alamjad habibi ilahi alalamin Abul Qasim Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwanzo tumwombe Mwenyezi Mungu atupe ndimi za kuweza kuwazungumza mabwana wakubwa hawa ambao walikuwa ni wacha Mungu wa hali ya juu.
Naam.
Na leo tumemkusudia Sayyid Hussein Ahmad al-Badawi. Ni nani Sharif Hussein Ahmad al-Badawi na ni upi mchango wake katika dini? Basi tutakuja kufahamu. Mwanzo, jambo la kwanza tufahamu majina yake Sayyid Hussein, kwa maana tufahamu kuitwa yeye Sharifu ni kutokana na mnasaba wake wa kizazi chake mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana kizazi cha Sayyid Hussein kimeshikamana, ni muntasalu ila ahli baiti, kimeshikamana na kizazi cha Mtume mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Basi tutataja historia yake kwa kuanza na majina yake mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina yake bwana mkubwa al-Allama al-Arif billah al-Fannan al-Sheikh Hussein Ahmad al-Badawi bin Saleh al-Alawi bin Abdullah al-Hasan al-Qadhi bin Ahmad bin Abdullah sahib at-Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah bin Sheikh Muhammad Jamalul Layl bin Hasan al-Muallim bin Muhammad Asad bin Hasan at-Turabi bin Ali bin Fakih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Badawi al-Ustadh al-Mu'azzam bin Muhammad sahib al-Mirbat bin Ali Khalil Qasam bin Alawi bin Muhammad sahib al-Samah bin Ali bin Alawi bin Ubaidullah bin Allama al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa al-Naqib bin Muhammad Jamaluddin bin Ali al-Urid bin Ja'far al-Sadiq bin Muhammad al-Bakir bin Ali Zain al-Abidin bin Hussein Sibt al-Hussein bimaana bin Ali bin Abi Talib, na kwa upande mwingine bin Fatima Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Salam.
Hii ni kizazi cha Sayyid Hussein mpaka kufika kwa bwana mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini kwa upande wa mama yake bwana mkubwa huyu, mama yake alikuwa akiitwa Biqamar Al-Mudi, alitokana katika ukoo wa Al-Mudi. Sasa tumjue kwa undani Sayyid Hussein Ahmad Al-Badawi. Sayyid Hussein Ahmad Al-Badawi alipata kupewa majina mbalimbali. Majina mbalimbali. Miongoni mwa majina aliyopewa, alipewa jina la Abu Abdullah. Na kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa bwana mkubwa huyu, hata akisikiliza katika zile nashidi zake na kasida zake, mwanzo kabisa akitambulisha atasema haya ni mashairi yaliyotungwa na kuimbwa na Abu Abdullah al-Hussein.
Naam.
Jina hili alilipata vipi? Sayyid Sharif Hussein Ahmad al-Badawi katika zama za utoto wake alikuwa akirandana sana na baba yake ambaye baba yake ni Said Ahmad al-Badawi. Said Ahmad al-Badawi alikuwa ni baba yake ya Sharif Hussein Ahmad al-Badawi. Mara walikuwa wakiambatana, wakati huo Said Hussein alikuwa ni mdogo manake. Walikuwa wakitembea pamoja. Siku moja Said Hussein akamuuliza babake ambaye ni Said Ahmad, baba, hivi ni kwa nini umenipa jina la Hussein ili hali kila Hussein ninaowaona hapa wamekonda? Kuna Hussein Mokhdari amekonda, Hussein Miwa amekonda. Sasa Said Hussein akawa anamuuliza babake kutokana na akili ya utoto, kwa nini umenipatia jina hili ili hali kila ninayeona Hussein mimi amekonda?
Naam.
Naomba unibadilishie. Basi babake alifurahishwa sana na jambo hili, akawa mpaka akilisimulia kwa watu mbalimbali. Alikuwa akiwasimulia jambo kama hili. Basi Said Hussein babake akampatia jina, akamuita Abu Abdullah.
Lakini Abu Abdillahi ni nini? Abu Abdillahi ni kunia ya Hussein bin Ali radhiallahu anhu. Kwa maana ni vile vile tu babake kutokana na kuwa alikuwa ni msomi, basi akalizungusha lile jina akamwita Abu Abdillah. Lakini Abu Abdillahi ndio huyo huyo Hussein. Lakini Said Hussein mbali na jina hilo alipata kupewa jina la Al-Muwafaqa. Jina hili alilipewa na Al-Arif Billah Sharif Taha Al-Haddad. Alimpatia jina la Al-Muwafaqa kutokana na kuwa Said Hussein alipewa karama ya kuafikiwa kila jambo analokusudia kulifanya. Yaani akitaka kulifanya jambo basi Mwenyezi Mungu anamwafikisha. Na katika historia hii tutaona baadhi ya makarama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia bwana mkubwa huyo. Lakini pia alipatiwa jina na Sheikh mwenye baraka, alimpatia jina akamwita An-Nashiru Tariqatun Alawiya, kwamba Said Hussein ni mwenezi wa Tariqatun Alawiya. Yeye alikuwa ni mwenezi kutokana na kasida zake alizokuwa akiziimba bwana mkubwa huyu. Said Hussein kutokana na kuwa alikuwa ni mtu wa harakati nyingi, alikuwa akiambatana na watu wengi. Miongoni mwa watu mfano Al-Arif Billah Sharif Said bin Abdullah Al-Bith, mtu maarufu sana katika huu ukanda wa Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla, mwanazuoni na mcha Mungu mkubwa. Alivyosikia Said Hussein yale maombi kwa babake ya kuitwa Abu Abdullah, hakumuita jina jingine mpaka kufa kwake, alikuwa akimuita Abu Abdullah, hakumuita jina lake lile la Hussein. Huyo alikuwa ni Sharif Hussein Ahmad al-Badawi, na hayo ndiyo majina yake ambayo alibahatika kupewa.
Naam, msikilizaji wa MUM Online TV, tumeweza kupata historia kwa uchache sana, na hayo ni majina tu, na mna imani tupo na Al-Alamu na tutaweza kujua mambo mengi sana. Ni ipi historia ya Hussein Sharif Al-Badawi? Na hapo awali tuliweza kuangalia nasaba tu ya Sharif Hussein Al-Badawi, na sasa Al-Alam tunataka kujua historia yake ya nani, nasaba, historia yake ya kuzaliwa iko vipi Sheikh Hussein Al-Badawi?
Sharif Hussein Ahmad al-Badawi alizaliwa katika kijiji cha Riadha mjini Lamu huko Kenya.
Naam.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 Juni mwaka 1933.
Naam.
Alilelewa huko na akalelewa pamoja na babake Said Ahmad Badawi, ndiye alimlea Said Hussein. Lakini Said Hussein hakupata kulelewa sana na babake kutokana na babake alikufa ile hali Said Hussein yuko na umri mdogo. Basi baada ya hapo Said Hussein akapata kulelewa, akaendelewa malezi pamoja na mama yake ambaye alikuwa ni Bi Qamar, lakini pia ndugu zake wakubwa akiwemo Sheikh Sharif al-Khitami, Abdurrahman al-Khitami. Huyu naye alimlea Said Hussein baada ya kufa kwa baba yake. Said Hussein Ahmad al-Badawi alipata malezi mazuri yaliyokuwa bora na alikuwa ni miongoni mwa watoto 21 wa Said Ahmad Ahmad Badawi. Na kwa upande wa baba, wa mamake, yani kwa upande wa mamake huyu Bi Qamar, kwa maana Said Hussein alikuwa na wake.
Naam.
Kwa hiyo kwa upande wa mamake Bi Qamar alikuwa yeye Sharif Hussein, lakini alikuwa Sharifu Saidina Alawi, Sharifu Alawi mzee mwenye akiitwa. Alikuwa na Saadatina Zainab na Saadatina Maimuna pamoja na mmoja ambaye alikufa katika udogo, kwa maana jumla walikuwa wako watoto watano kwa upande wa mama yao. Said Hussein akaanza kusoma sasa baada ya kuwa ameanza kuleleka, akaanza kusoma kupitia kwa ndugu zake, na huko alianza kusoma Qur'an. Lakini akaanza kusoma kwa Sheikh Said Umar Al-Aidid na Sheikh Ali Swab, ambaye hawa wote wawili walikuwa ni wanafunzi wa babake Said Ahmad Ahmad Al-Badawi. Na baadaye akaanza kusoma Qur'ani kwa tajwidi. Alianza Qur'ani, akaja sasa kusoma ile Qur'ani kwa tajwidi.
Kwa tajwidi, naam.
Akasoma kwa Sheikh Abdurrahman Bwana Ammi. Sheikh Abdurrahman Bwana Ammi ni nani? Hapa ndo tutataka kujua huyu bwana Sharif Hussein elimu yake iko namna vipi. Abdurrahman Bwana Ammi huyu alisoma kwa shekhe mmoja akiitwa Sheikh Asaid Ali bin Abubakar Ash-Shatiri au mwenye Makka, ambaye huyu alichukua Qur'ani kwa ijaza ya kuja kusomesha. Alichukua Qur'ani Makka kwa ijaza kuja kusomesha katika miji yetu hii. Kwa maana Said Hussein alisoma kiraa kutoka kwa Asayid Abubakar Ash-Shatiri, ambaye huyu ndio aliyemfundisha mwalimu wake akiitwa Abdurrahmani Bwana Ammi. Kwa hiyo Said Hussein hapa sasa akaanza kujifunza Qur'ani kwa tajwidi. Kisha Said Hussein akapatiwa ufasaha na Abdurrahmani Bwana Ammi. Kuna kisa kimoja kilituka kati ya wawili hawa. Said Hussein wakati anaanza kusoma Qur'ani kwa huyu Sheikh Bwana Ammi alikuwa hamtoi makosa. Abdurrahmani Bwana Ammi kama tulivyosoma ni miongoni mwa wanafunzi wa Saidi Ahmad ambaye ni babake na Sharif Hussein. Abdurrahmani Bwana Ammi pamoja na Ali Swabu hawa ni wanafunzi wa Said Ahmad. Kwa hiyo Abdurrahman alipoanza kumfundisha Said Hussein alikuwa hamtoi makosa. Mpaka Sharif Hussein yeye kutokana na ule uchamungu wake tangu udogoni akamfuata mwalimu wake private.
Akamuuliza mwalimu, hivi kwa nini mimi hunitoi makosa? Basi mwalimu wake akamwambia, nitakutoaje makosa wewe ili hali baba yako ni mwalimu wangu? Kumwambia vile Said Hussein hakutaka yeye kujikweza, ah, kumbe mimi mtoto wa shekhe, siona. Basi akamwambia, je, hayo ndio malipo sahihi ya kumlipa mwalimu wako? Je, kunivumilia yale makosa yangu ndio itakuwa malipo sahihi kumlipa yule mwalimu wako? Basi kuanzia hapo Abdurrahmani bwana Ammi akaanza kumtoa makosa Said Sharif Hussein Ahmad al-Badawi. Na Sharif Hussein anena mwenyewe kwamba wakati naanza kutolewa makosa basi nikajihisi siwezi sasa kusoma Qur'an. Lakini kwa mwezi mmoja Abdurrahmani bwana Ammi akampa ufasaha mzima aliopokea bwana Ammi wa Qur'ani, akampatia Sharif Hussein Ahmad al-Badawi mpaka akawa ni msomaji mkubwa na maarufu kwa miaka hiyo na hata sasa hivi. Naam. Kwa hiyo huyo ni Sharif Hussein kwa upande wa kusoma kwake Qur'ani, na ufasaha wake tutakuja kuuona.
Naam.
Ilipata ziara ya ugeni, kuna Sheikh Al-Qurai Mahmud Khalil Al-Khusari, shekhe kutoka Misri, alikuwa ni msomaji Qur'ani maarufu, mfano Abdul Basit, utasema wakubwa kina Asudais.
Naam, Abdulbasit, yes.
Basi bwana mkubwa huyu Sheikh Al-Qurai Mahmud Khalil Al-Khusari alipata kuitembelea nchi ya Kenya katika maeneo ya Malindi, na kama ilivyokuwa kawaida, kabla ya kusoma yeye Qur'ani alitaka wale watu waanze wao kusoma.
Yes, wenyeji pale kwanza.
Ehe. Basi wakawa wanasoma Qur'ani, lakini kila alikuwa akisoma alikuwa haridhishi naye sana, kila alikuwa akisoma mpaka akaja kusoma Said Hussein Ahmad al-Badawi. Na Sharif Hussein akasoma kiraa cha mwalimu wake Abdurrahman bwana Ammi, ambayo hichi kiraa tumesoma kimetoka kwa Sheikh Ashat, yule Sheikh ambaye alimfundisha bwana Ammi, ambaye huyu aliitoa Qur'ani kwa ijaza Makka, lakini alisoma kwa kiraa hicho kwa sauti ya huyu mgeni aliyekuja ambaye alikuwa ni Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari.
Naam. Maka. Mashaallah.
Jambo ambalo lilimshangaza Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari. Pembeni yake alikuwa amekaa na Al-Arif Billah Asaid Muhammad al-Bidhi, mmoja wa cha Mungu wakubwa, Mwenyezi Mungu awarehemu.
Rahimahullah. Naam, Allah.
Akamuuliza yule mwanachuoni, kwa maana huyu mgeni ambaye ni Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari anamuuliza mwenyeji wake, hivi huyu kijana huyu aliyesoma Qur'an, huyu amesoma Misri? Basi Sheikh Muhammad al-Bidhi akasema hapana, huyu hajasoma Misri. Basi bwana mkubwa akasema lau kana fil Misri la yundhar, lau angekuwa Misri huyu angetizamwa, kwa maana lau angekuwa Misri angelipwa pesa nyingi sana kutokana na usomaji huu. Akauliza, huyu huku mwamlipa shilingi ngapi? Yani akisoma hivi Qur'ani mnamlipa kiasi gani? Sharif Muhammad al-Bidhi akasema huku halipi, anasoma bure. Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari akashangazwa sana, akasema huyu yuko katika zama za maswahaba. Basi Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari akachukua akampa kishali chake Said Hussein Ahmad al-Badawi, yani kama ijaza kukubali kile kisomo chake. Hiyo inaonyesha namna gani Said Hussein alikuwa ni mfasaha wa Qur'ani. Hapo tulizungumza Qur'ani.
Naam.
Said Hussein Ahmad al-Badawi pia akaja kukutana na Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari wakati ambao Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari alikuwa kashamsahau, kwa sababu Sheikh Mahmud alikuwa ni sheikh mkubwa, alikuwa anatembea ulimwengu mzima.
Naam.
Kwa hiyo hata akipita bahali akishaondoka akashakusahau.
Na hakuwa na uwezo pia kukariri mtu mmoja mmoja. Naam.
Ehe, kwa sababu mtu anazunguka dunia nzima.
Yani kweli.
Akaja tena kukutana naye katika nchi ya Zanzibar. Said Hussein akakutana na Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari, na Sheikh Hussein akapata tena nafasi ya kusoma Qur'an. Wakati huo Sheikh Mahmud Khalil al-Khusari kashamsahau.
Msahau, naam.
Basi kutokana na vile alivyosoma, Sheikh Mahmud akampatia scholarship ya kwenda kusoma Misri bure kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake cha Qur'an. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili jambo hakulikadilia. Mnamo mwaka 1964 yakatokea mapinduzi ya Zanzibar.
Naam.
Kwa hiyo ile harakati zote zikavurugika pale.
Ikafia pale. Naam.
Hapo tunaizungumza Qur'ani. Said Hussein. Said Hussein baada sasa ya kupata Qur'ani, kujifahamu Qur'ani, anaingia sasa katika fani. Tuitizame historia ya bwana mkubwa huyu Said Hussein kutoka katika kujifunza Qur'ani kwa tajwid, sasa anaingia katika nyanja ya kutafuta ilmu zile, fiki, fani zote zile, balagha, lugha, tasawufu na fani zote, sasa ndo anaanza kuzitafuta bwana mkubwa huyu.
Naam. Naam, na bila shaka mtazamaji wa MUM Online TV atakuwa ametega macho na masikio kuweza kutaka kujua ni kitu gani kilichofuata baada ya Sheikh Sharif Hussein Al-Badawi kuweza kuingia kutafuta fani nyingine. Naam, wala tunaendelea. Tuweze tupatie dawa hapo mtazamaji wetu wa MUM Online TV aweze kuweza kufahamu mambo mbalimbali.
Na tukiwa tunaendelea, Alama Said Hussein Ahmad al-Badawi akaamua kujiunga na Madrasatun Najah.
Naam.
Aanze sasa kuchukua maalumati. Na hii madrasa ilianzishwa na baba yake Said Ahmad mwaka 1933, 34.
Naam. Naam. Na hii madrasa ilikuwa iko sehemu gani?
Madrasa hii ilikuwa huko Kenya kwao, ambapo sasa Sheikh Ahmad Badawi pamoja na Sheikh Mahmud Fadhili ndio walianzisha madrasa hii mwaka 1934.
34.
Ukitizama huu mwaka ni mwaka mmoja tu baada ya kuzaliwa Said Hussein Ahmad Badawi. Kwa hiyo Said Hussein kulingana na kalenda ya kizungu hiyo mwaka 1934 ambao ndo madrasa ilianzishwa, naye sasa akaja baadaye akajiunga katika madrasa hiyo, na hapo akaanza kuketi chini kusoma. Anasoma kwa kina nani? Basi tutakuja kuwatizama vizuri hawa mabwana wanakuja kusoma kwao, wengi wao hawa takriban ni ndugu zake. Wa kwanza alisoma kwa Al-Allama Said Ali Badawi, ndugu yake. Akasoma kwa Al-Allama Said Muhammad Sharifuddin, nduguye.
Ndugu yake.
Umeona?
Naam.
Said Hussein akasoma kwa ndugu yake mkubwa ambaye alimlea, tukisoma mwanzo, ni Al-Allama Said Abdurrahman Al-Khatim au Sharif Khitam. Alimfunza naye huyu, ambaye huyu pia tulimuona yeye ndio alimlea mwanzo baada ya babake kufa.
Naam, fariki, yes.
Lakini Al-Allama Said Hassan Badawi Al-Muthaqqaf maarufu, lakini akasoma kwa Al-Allama Said Alawi Mzee Mwenye, ambaye huyu Mzee Mwenye ni miongoni mwa wale ndugu zake watano kwa upande wa mama. Tulizungumza wale watano kwa upande wa mama ambao kwa wanaume ni yeye na huyo Mzee Mwenye. Na yeye sasa huyu ndugu yake kwa upande wa mama pia alisoma kwake. Lakini pia alisoma kwa mpwa wake ama nephew, ambaye huyu alikuwa ni Al-Allama Said Muhammad Bahassan, mtoto wa ndugu yake Said Ali Badawi. Kuonyesha kumbe Said Hussein kutokana na kuwa yeye baba yake alikuwa na watoto wengi takriban 21. Kwa hiyo alijikuta ana ndugu zake wakubwa zaidi ambao ana wanaye manake ambao wamemzidi umri.
Naam.
Huyu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake akiitwa Al-Allama Said Muhammad Bahassan, ambaye huyu japokuwa alikuwa ni mtoto wa ndugu yake lakini alimzidi miaka 8. Na huyu alimfundisha somo linaitwa Faraidul Fiqh, ndiye alimfundisha huyu bwana mkubwa. Said Hussein hapo yuko katika ulingo wa kutafuta fani za ilmu.
Naam.
Said Hussein pia akapata fursa ya kueleza masomo yake kwa wanazuoni mbalimbali tajika katika ulimwengu kama Sheikh Muhammad Al-Maawi, Al-Allama Said Muhammad Adinani Al-Ahdali, Sheikh maarufu na mwanazuoni na maraji wa zama hizo. Lakini pia Al-Allama Sheikh Muhammad bin Sheikh alisoma kwa Sheikh Hassan bin Amir Al-Shirazi. Hassan bin Amir Al-Shirazi alikuwa bwana mkubwa huyu, ni mufti wa Tanzania, na huwezi ukaizungumza historia kwa uadilifu, si kuizungumza historia kwa uadilifu ya tano na uhuru wa Tanganyika kama utamsahau Sheikh Hassan bin Amir.
Hassan bin Amir. Hassan bin Amir, naam, sadakta.
Alifanya harakati kubwa sana, mtu mashuhuri sana katika ulingo huu wa Tanganyika, na kama utaizungumza Tanganyika bila kumzungumza Sheikh Hassan bin Amir, basi utakuwa umefanya dhulma katika kutafsiri, ingawa hufichwa haya.
Naam, ni mtu mashuhuri kweli. Naam. Tutakuwa tujamtendea haki pia. Naam.
Basi Sheikh pia alisoma kwa Sheikh Ramadhani bin Abbas. Sheikh Ramadhani Abbas mwanzishi wa Madrasa Abasia Kariakoo, Dar es Salaam. Ukiacha mafunzo, wajua sasa hivi watu wengi husoma dini, elimu ya dini, wakakosa walezi wa kuwalea kitarbia na kimalezi na kiakhlaki.
Ni kweli kabisa.
Said Hussein alilifahamu hili. Baada ya kujifunza elimu ya dini, akatafuta watu watakaowalea kimalezi ya kiroho. Sasa basi alipata kulelewa na mwanazuoni al-Allama al-Arif billah mcha Mungu Al-Habib Umar bin Sumaiti. Al-Habib Umar bin Sumaiti ni nani? Tutamwandalia historia kubwa. Ni mtu mkubwa ambaye kwa kweli hutozungumza Uislamu Afrika ya Mashariki utaacha kumzungumza Said Ahmad bin Sumaiti ambaye ni baba yake na Said Umar bin Sumaiti. Mabwana wakubwa hawa walituletea elimu kutoka mbali huko Uarabuni, Hadhramut, wakatuletea huku kwetu. Kwa kweli hawa mabwana hawa walikuwa ni wacha Mungu. Said Umar bin Sumaiti kwa watu kuwasaidia ni yule aliyefungua Madrasatu Shamsia ya Tanga.
Shamsia. Tanga, naam.
Lakini pia huyo Al-Habib Umar bin Sumaiti alifika daraja ikawa mpaka nchi ya Komoro ikampa heshima na taadhima ya kumweka katika noti, yani pesa. Ni mtu alikuwa mcha Mungu na mtu maarufu namna gani, lakini pia akaya kuwa miongoni mwa wanazuoni wakubwa tajika katika nchi ya Zanzibar. Lakini alipata kulelewa kimalezi na akhlaki na tabia na al-Arif billah al-Allama al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad ama Sharif Haddad maarufu.
Haddadi, naam.
Lakini pia bwana mkubwa alipata kulelewa na watu wawili wafuatao kimalezi.
Na sorry mwanahistoria, kuna kitabu kimoja hivi ni cha uradi kinaitwa Ratibul Haddadi.
Ratibul Haddadi, kitabu cha Ratibul Haddadi ni kitabu cha dua maarufu sana, husoma hasa asubuhi na jioni.
Naam, naam. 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 Hiyo naam. Tena jioni baada ya magharibi ile mpaka kuelekea isha, naam.
Watu hukipenda sana kitabu kina siri mkubwa.
Naam, Ratibul Haddadi. Naam.
Mtunzi ni Al-Arif Billah Sheikh Ratibul Haddadi ambaye ndo tunamzungumza hapa.
Naam, sadakta.
Al-Arif Billah Al-Allama Al-Habib Sayyid bin Abdullah Al-Bidh, Sharif Al-Bidh au na mwingine Sharif Said, maarufu sana, mtu ambaye anapewa izza na karama za hali ya juu kutokana na makubwa aliyofanya na ucha Mungu wake wa ajabu kutokea. Mwenyezi Mungu awarehemu wakubwa hawa. Lakini pia alipata malezi kupitia kwa Al-Habib Al-Allama Sheikh Umar bin Abdullah Al-Sheikh mwenye baraka, ambaye ndio alimpatia lile jina la An-Nashiru Tariqatun Al-Alawiya. Huyo Said Hussein, hiyo ndo harakati zake za kutafuta ilmu na kutafuta watu ambao watamlea kimalezi.
Ilmu.
Hapo ndio tupata hivi. Sasa baada hapa tupate kuelezea historia ya Said Hussein ya kuanza sasa yeye kama yeye kuanza kutoa dawa na kufanya harakati za kidini.
Yeye kama yeye maana yake baada ya kukamilisha lengo la kupata ilmu sasa yeye kama yeye anasimama yeye kama yeye kuanza kutoa dawa.
Kutoa dawa, naam.
Naam.
Basi Said Hussein Ahmad al-Badawi wakati yuko katika Madrasatun Naja, madrasa ambayo aliasisi babake mwaka 934 pale, baada ya kuwa yeye kutokana na kichwa chake kuwa ni kizuri, akawa anaanza kufundisha.
Naam. 34.
Akafundisha Said Hussein, na hapo mwaka 950 alivyoona mambo si mambo kutokana na kalenda ya kizungu miladia, alioa akiwa na miaka 17. Said Hussein alioa akiwa na miaka 17 na alimuoa binti ya kisharifu. Said Hussein alikuwa ni sharifu kwa maana alikuwa ni kizazi cha Mtume. Pia akaoa binti ambaye huyu binti alikuwa ni kizazi cha Mtume akiitwa Mwana Fatima, ambaye huyu upande wa baba yake alitokana na ukoo wa Sheikh Al-Ahdali, ukoo wa Ahdali, na kwa upande wa baba yake upande wa huyu binti, upande wa baba yake ametokea katika yani baba yake na huyu binti alikotoka katika ukoo wa Al-Ahdali, na mama yake na huyu binti alikuwa katika ukoo wa An-Nadhiri. Ushanifahamu?
Naam.
Kwa maana huyu binti upande wa baba na mama naye alikuwa ni sharifu.
Naam.
Kwa hiyo akaoa na harusi ilifanyika kisiwani Rasini huko Kenya. Bwana mkubwa huyu akaona miaka 17 anaoa. Basi Sharif Hussein Ahmad Al-Badawi baada ya kuoa na ugumu wa maisha kisiwani Lamu kwao, akaamua sasa kuondoka, na kutokana kuwa alikuwa anafundisha madrasa lakini alikuwa halipwi, ilikuwa ni madrasa ya kwao. Basi akaamua yeye kuondoka mnamo mwaka 951 kulingana na kalenda ya kizungu na kuhamia nchi jirani ya Tanzania, Dar es Salaam.
Naam, Dar es Salaam.
Alipofika Dar es Salaam akakutana na wenyeji wake wa Chamungu Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi.
Naam. Hassan bin Amir.
Wakati huo yuko Dar es Salaam, anatoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Lakini akakutana na Sheikh mwanzilishi wa Madrasatul Abbasiya, Sheikh Ramadhan Abbas, ambaye huyu Sheikh Ramadhan Abbas ni mwalimu, ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi. Kwa hiyo akakuta wale ndo akawa sasa ni wenyeji wake na pia akawa ni walimu wake wa kimalezi kama tulivyosoma. Said Hussein baada ya kufika Dar es Salaam alipelekwa sehemu inayoitwa Kisiju Rufiji, na kwa ajili ya dawa, na huko akakaa kwa muda miezi 6 huko akisomesha, na kisha akarudi Dar es Salaam. Alipelekwa Kisiju Rufiji akafundisha, na huko alipata wanafunzi wengi tutakuja kuwaona mbele, ambao sasa hivi kwa kweli ni watu wakubwa. Ili historia hii tusirusherushe, tuwaache kuja kuulizia mpaka sasa hivi tutakuja kuona huyu Sharif Hussein alikuwa mtu gani, ili hali watu kawaacha sasa hivi ndio wameshika madaraka katika Tanzania hii.
Yes.
Basi bwana mkubwa huyu alikuja Dar es Salaam baada ya kukaa miezi 6 kule, na akaanza kufundisha katika shule ya Jumuiya, shule ya Jumuiya ambayo shule hii ilikuwa ikipatikana sehemu moja ikiitwa New Street. Na baada ya muda mfupi Sheikh Liwali Saleh, Sheikh Liwali Ahmad Saleh akampa msikiti ambao msikiti ulikuwa hauswaliwi, ulikuwa msikiti yani ni mbovu manake. Said Hussein akapewa ule msikiti. Basi Said Hussein yeye akaufanya kazi, akaukarabati msikiti kama ule na akafungua madrasa, na ile madrasa akaita Madrasatul Badawi Mkunguni Dar es Salaam, na akawa hapo ndipo anasomesha Said Hussein Ahmad al-Badawi. Akafungua madrasa sasa Dar es Salaam. Madrasa hii wazee wetu ukiwauliza Madrasatul Badawi watakupa historia yake.
Naam, sasa mwanahistoria, na vipi kuhusu katika ilmu ya Sheikh Sharif Hussein al-Badawi na Sheikh Muhammad bin Ayubu, vipi hakukuwa na ukinzani wote?
Sheikh Sharif Hussein Ahmad al-Badawi na Sheikh Hassan bin Amir, kwanza si adabu kuzifananisha elimu za wanazuoni.
Muhammad.
Hawa wanazuoni wote walikuwa ni wanazuoni wakubwa na wana matunda makubwa.
Naam.
Hutomzungumza Sheikh ukamsahau Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamal.
Naam.
Hutomzungumza Sheikh ukamsahau Sheikh Hussein bin Ahmad al-Badawi. Hawa wote walikuwa ni wanazuoni, walikuwa ni wacha Mungu. Na hakuna yote anaweza kusema nani alikuwa ni bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo anafahamu.
Ndio anafahamu.
Kwa hiyo bwana mkubwa huyu Sheikh Hussein Ahmad al-Badawi mnamo mwaka 963 kulingana na kalenda ya Kizungu alilazimika kuondoka Dar es Salaam kutokana na kuwa ilipatikana mara moja katika kulikuwa na maulidi Mnazi Mmoja. Ilikuwa anafanyika yale maulidi makubwa sana katika mji wa Dar es Salaam, watakuambia hii historia. Katika yale maulidi kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Said Ahmad Ahmad Badawi. Said Ahmad Ahmad Badawi kwa sasa ndio kiongozi wa Fatwa Council ya Kenya. Said Ahmad Badawi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Ambaye huyu Said Ahmad ni mdogo wake na Said Hussein.
Allahumma amin.
Said Ahmad naye ana historia kubwa sana. Alizaliwa siku anakufa babake, ndio maana akaitwa Said Ahmad Ahmad Badawi. Utashangaa mbona akaitwa jina la babake. Alafu mwisho akammalizia akamwita Said Ahmad Ahmad Badawi, mzee mwe au nini, mwenye baba. Yani mwenye baba, wakikusudia huyu ndio yule baba yetu yule yule. So alizaliwa siku baba yake anakufa. Sasa Said Ahmad alikuwa kipindi hicho ni kijana. Unifahamu kijana damu inachemka.
Yeah.
Sasa alialikwa katika maulidi. Akazungumza katika yale maulidi. Ilitokea Waislamu waliruhusiwa siku ya Ijumaa kupata ofa kidogo ya muda kwenda kusali Ijumaa. Basi akapatikana kiongozi mmoja wa serikali ambaye alikuwa ni Muislamu, akawa analibrandi sana lile jambo ili kuonekana serikali imefanya jambo kubwa tukufu. Said Ahmad akawaambia katika yale mawaidha yake, swala ni amri ya Allah, hakuna kiumbe yote analimiliki hili, si ndivyo? Kwa hiyo mtu akisema tuswali tutaswali, asiposema tuswali tutaswali.
Naam, ni kweli.
Yaani akisema tuswali tutaswali, akisema tusiswali likaonekana kama kejeli.
Tutaswali.
Kuna bwana mmoja ambaye huyu bwana alikuwa tuliweke jina lake tulifiche, alikuwa siku zote akisimama nyuma ya mwalimu, shanifahamu, na alikuwa ni mtu maarufu sana, alikisimama nyuma ya mwalimu na hata akapewa jina la afisa. Bwana mkubwa huyu akasikika sauti yake maeneo ya nyuma Mnazi Mmoja, hospitali ya Mnazi Mmoja, akisema unachanganya dini na siasa. Sheikh, sauti hii inasema ilikuwa si sauti ya kupuuzwa hata kidogo. So ilikuwa ni mtu akitoa amri katoa, ni mtu alikuwa ameshikana na serikali namna hii. Said Hussein kutokana na uchamungu wake, ana mapenzi ya dunia, akaendelea na hotuba yake kana kwamba hakumsikia. Lakini baadaye, baada ya ile shughuli ile kuisha ya Maulidi, watu wakamfuata usiku wakamwambia Said Ahmad, sasa uondoke Tanzania urudi kwenu wapi?
Kukamilika.
Kenya. Said Ahmad ambaye ni mdogo wake na Said Hussein akaona si jambo la kupuuza, akaondoka zake huyo Horohoro Tanga, Mombasa, mpaka inafika asubuhi kashaingia kwao. Huku wakaja askari wa kizungu kipindi hicho, wanakuja kwenye msikiti wa Said Hussein Ahmad Badawi, msikiti Masjid al-Badawi. Wakafika kule wakaingia mpaka na viatu msikitini kumtafuta yuko wapi Ahmad Badawi, hawakumkuta, alikuwa kashaondoka. Basi ikabidi Said Hussein mwenye ule msikiti naye afukuzwe, apewe prohibited immigrant. Na katika historia inatuambia mtu wa kwanza kupewa prohibited immigrant Tanzania alikuwa ni Said Hussein Ahmad Badawi. Yani ni yule mhamiaji wa kwanza kufukuzwa alikuwa ni Said Hussein Ahmad al-Badawi. Basi Said Hussein akaambiwa afukuzwe, ikawa afukuzwe, ilikuwa siku ya Ijumaa, akaenda katika hutuba akawaambia Waislamu, akawaga. Ilikuwa siku ya majonzi kwa sababu Madrasatul Badawi kama ninavyokuambia ni madrasa ambayo kwa kweli ni maarufu sana kipindi hicho kwa kasida, ni maarufu kwa tajwidi, kwa ilmu zama hizo. Basi watu walihuzunika wakamsindikiza Said Hussein. Kabla ya kuondoka Said Hussein, watu wapenzi wake wale wendani walimfuata wakamwambia Said Hussein, sasa tunataka, unaonaje tuipindue serikali? Haya ndo majambo mpaka Sheikh Hassan bin Amir mwaka 68 akapelekwa Zanzibar na Said Hussein akaambiwa arudi kwao,
Kwa ajili ya kutenganisha ile usije
arudi kwao Kenya. Kwa hiyo hapo ndipo Said Hussein Ahmad al-Badawi sasa akatolewa wapi?
Tanzania
Tanzania mwaka 1963, miaka miwili tu baada ya uhuru, akarudishwa kwao huko Kenya na kuiacha Tanzania.
ya uhuru.
Lakini Said Hussein alikuwa ni mtu mcha Mungu, watu walimfuata, lakini akawaambia, mimi nimekuja Kiislamu hapa, ikiwa mnataka mniombeni baki, basi niombeni Kiislamu. Mimi kwanza hayo masuala ya vita siyafahamu, sina chochote, kwa hiyo siwezi kufanya lolote katika hili. Said Hussein Ahmad al-Badawi, na muda huo ilikuwa mambo yalikuwa taradadi kwa wakati huo. Said Hussein ikawa tena hakuna nafasi, ni kurudi kwao Mombasa. Sasa tutajiuliza mbona alikaa muda mfupi lakini matunda yake ni makubwa? Said Hussein hakuwa ni kukata tamaa.
Alizunguka, lakini mwisho wa siku akarudi tena Tanzania. Basi hapa tena tutaangalia historia yake Said Hussein baada ya kutoka huko alikotoka
Kurudi tena Tanzania. Kenya kurudi Tanzania tena kwa mara nyingine.
Kenya huko, sikuja Tanzania kufanya dawa mpaka kufika Tanzania. Hapo sasa tutaitizama tena historia ya bwana mkubwa huyu.
Naam.
Bwana mkubwa Said Hussein Ahmad al-Badawi
Naam.
akaamua sasa kurudi kwao baada ya madrasa yake kuonekana imefana matunda ambayo sasa kwa wanafiki ni mtihani, kwa makafiri ni mtihani. Akafukuzwa na njama zikapangwa na Said Hussein akaondolewa huko. Said Hussein aondoke sasa aelekee kwao Kenya. Hakuondoka peke yake Said Hussein, kwa nyakati tofauti. Aliondoka Said Hussein, aliondoka Sheikh Nuruddin al-Ghassani Ash-Shadhili, mwenezi ambaye baba yake ni mwenezi wa tarikatu Shadhiria aliyashurutia, ambao makao makuu hasa ni Kilwa. Sheikh Nuruddin Ash-Shadhili kutokana na kuwa alikuwa ni Mtanganyika, ni mtu wa bara, akatolewa Dar es Salaam akapelekwa sehemu moja inaitwa Mgombezi. Mgombezi ni Korogwe, Tanga. Na huko akaanzisha madrasa.
Tanga, naam.
Yaani mwanazuoni utakavyomfanya vyovyote atakuwa ni matunda kwa watu. Madrasa Mgombezi mpaka leo inafahamika, madrasa Tushadhiri. Sheikh Hassan bin Amiri ndo akashiftiwa, yeye akaenda wapi? Zanzibar. Sharif Hussein akarudi zake Kenya. Sasa ilikuwa vipi Said Hussein kurudishwa Kenya na harakati zake za dawa? Said Hussein Ahmad al-Badawi sasa anaanza safari yake ya kurudi Amu mwaka 63 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia. Na baada ya huko 63 hiyo hiyo kufika kule akaona si jambo, akarudi katika nchi ya Zanzibar, Unguja, na huko akapokelewa vizuri na Al-Habib Umar bin Sumaiti, yule ambaye tulisoma miongoni mwa walezi wake, pamoja na kule ndugu yake Sheikh Ali Badawi, naye alikuwa ni ndugu yake, ambao huko walikuwa na madrasa maarufu ikiwa Mahad al-Islamia Zanzibar au the Muslim Academy of Zanzibar. Na alipofika Said Hussein akafunguliwa chuo huko msikiti wa Majamvini Mkwajuni, na akasomesha hapo mpaka yakapatikana mapinduzi ya Zanzibar mnamo mwaka 1964 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia. Na katika kipindi hichi Sharif Hussein alipata tabu. Mcha Mungu huyu kwa kweli alipata tabu sana. Alifika pahali kuhukumiwa kunyongwa huko Zanzibar, katika kisa ambacho si pahala pake kuzungumza kisa kama hicho, lakini ifahamike Said Hussein aliweza kuhukumiwa kunyongwa katika nchi ya Zanzibar.
Naam. Lakini at least hata kidogo unaweza ukamfaidisha mtazamaji wa akaweza kujua hata ni sababu ipi iliyotaka kupelekea mpaka akataka kunyongwa.
Said Hussein Ahmad al-Badawi alikuwa ni mwanaharakati wa dini, na tukubali tukatae, katika zama hizo Uislamu ulikuwa umepamba moto, lakini pia waliokuwa wakiupinga Uislamu pia walikuwa wamepamba moto, na harakati zilifanyika nyingi. Si Said Hussein, angalia kuna wanazuoni wakubwa waliacha nyadhifa pale Zanzibar. Nenda kaangalia kina Sheikh Abdullah Farisi waliondoka Zanzibar, mashekhe wakubwa waliondoka katika nchi ya Zanzibar, wakakimbia wakaenda kufilia mbali huko. Kwa hiyo ni majambo ambayo yalitokea, masuala mazima ya kisiasa yaliyotokea katika nchi mpaka Said Hussein yakamkuta aliyomkuta.
Na kwa maana hiyo lengo lilikuwa ni kutaka kudidimiza Uislamu.
Naam, sahihi. Basi Said Hussein baada ya hali kutulia kidogo, alimwendea Al-Habib Umar bin Sumaiti ambaye alikuwa ndio mwenyeji wake pale Zanzibar, akamwambia hali unaiona Habib. Na wakati huo kulikuja ombi kutoka watu wa Uganda, Arua, ambao kule Uganda alikuwako Said Muhammad al-Bid, Sharif Said bin Abdullah al-Bid. Sharif Said yeye ndo alikuwa anaishika Uganda. Lakini Sharif Said alipatwa ni ajali akafa. Kwa hiyo watu wa kule Uganda wakamtaka Sharif Hussein aje akaikaimu nini nafasi.
Nafasi.
Basi Al-Habib Umar bin Sumaiti akampa ruhusa ya kwenda Uganda, na watu wa Uganda walimkubali, na ingawa watu wa Zanzibar walikuwa wanampenda sana Sharif Hussein. Ilikuwa haina budi ni kuondoka Sharif Hussein, lakini watu wa Zanzibar walikuwa wanampenda. Kutoka kwanza Al-Habib alikuwa anaenda kumfanyia samai Said Umar bin Sumaiti. Alikuwa kila Jumamosi anaenda kumfanyia samai, kumpigia samai, kumwimbia kasida zile. Na Said Umar bin Sumaiti alikuwa akipenda sana Said Hussein, alikuwa akipenda sana Said Hussein. Mnamo mwaka 964 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, kwa amri na ishara ya Al-Habib Umar bin Sumaiti akaenda Uganda, sehemu za Arua mpakani mwa Sudani na Zaire, yani Kongo kwa sasa, na akawa ni badali ya Sharif Said bin Abdullah Al-Bidh. Na kwa amri ya Al-Habib Umar alipofika akajenga Masjidi Al-Huda na akajenga madrasa akaita Madrasatul Fauza Wassalama, na akaweka taasisi yani institution akaita Institution Fauz Wassalama, ambayo ilikuwa imejumuisha misikiti, madrasa na akafanya kazi kubwa Na huko Uganda aliishi takriban miaka 17 Uganda, ambapo huko akaanzisha madrasa tu, akaanzisha institution akaitwa Fauzan Wasalama ambayo imezaa matunda, na hizi harakati mpaka leo alhamdulillah zinaendelea katika nchi zote, zinaleta tija na bado zinaendelea, na hii ni sadakatun jaria.
Zimeleta tija.
Si shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie bwana mkubwa huyu miongoni mwa watu wa peponi.
Allahumma amin.
Kisha mnamo mwaka 1981 kulingana na kalenda ya Kizungu akatoka Uganda na kuingia Sudani. Wajua mtu akishakuwa ni mtu wa dawa hakai sehemu moja akaridhika, atatembea atatembea.
Lazima awe anatembea kidogo kwa ajili muhimu lengo liweze kufika.
Ehe. Basi akaondoka Uganda na kuingia Sudani kwa sababu ya nini? Ukitizama hii miaka kulikuwa kuna vita kati ya Mwalimu Nyerere na Idi Amin Dada.
Na Idi Amin, naam.
Basi Said Hussein kutokana na zile harakati bado alikuwa anaandamwa, basi akaondoka na kuingia Sudani. Na huko Sudani alienda wapi? Sudani alishukia kwenye kambi ya wakimbizi, alikuwa kama mkimbizi katika kambi ikiitwa Rijaf. Said Hussein alivyofika kwenye kambi ya wakimbizi pia akaendelea akafungua madrasa, akawa anafundisha tena watu pale. Lakini baada ya muda Said Hussein kutokana kuwa alikuwa hataki kukaa tu, alitaka kufundisha kila pahali, akafundisha pale kwenye kambi ya wakimbizi. Kisha mwaka 82 kulingana na kalenda ya Kizungu, Said Hussein akatoka Sudani na kuelekea Zaire, Kongo, maeneo ya Bunia. Na huko akajenga msikiti na madrasa ambao mpaka sasa hivi ni ziko, manake bado harakati zinaendelea. Msikiti akajenga msikiti na madrasa, na masjid akaita Masjid Taiba na madrasa akaita Madrasatu At-Taiba. Vile vile akajenga nyumba za walimu na akafanya kazi kubwa sana huko na kuzaa wanawazuoni wakubwa. Na pia bwana mkubwa huyu, nenda katembea katika madrasa zake zote kubwa alizoziasisi yeye Said Hussein, hutakuta madrasa tu, utakuta ameweka vitu mbalimbali, ameweka workshop, ameweka mabwawa ya samaki, ameweka nini. Basi huku alianzisha hoteli akaita Zahir Hotel, na hii Zahir kwa kufananisha na jina la Zaire. Akanunua mashamba, makulima, watu waka, yote haya lengo ni wasaidie wale walimu watakaowaweka pale, ili wasiwe ni walimu tena wa kuomba.
Wapate kunufaika kidogo.
Naam. Kisha kutokana kuwa bwana mkubwa huyu alikuwa ni mtu wa ilmu, mwaka 82 tu anaingia Kongo. Akaja mwaka 85 kutokana na kalenda ya Kizungu Said Hussein akatoka Bunia na rafiki yake akiitwa Sheikh Jambek, wakaenda sehemu itwayo Goma karibu na mpaka wa Burundi huko huko Zaire, na huko akajenga msikiti uitao Masjid al-Abrar. Yani maana yake huo mtaa waliokuwa kikao ulikuwa unaitwa Berere. Huyo Sheikh Said Hussein alikuwa ni mtaalamu wa lugha, Mwarabu, yani ilikuwa ni Kiarabu yeye ndi kazama manake.
Jambo anakipiga
Kwa hiyo ile Berere yeye akaita Abrar.
Abrar.
Akaita Abrar na akafanya kama tashbihi, na akaishi huko kwa takriban miaka miwili, na muda wote huo akawa akisimamia madrasa msikiti wa Bunia na Goma mpaka mwaka 1990 kulingana na kalenda ya Kizungu miladia, ambapo alirudi kwao Lamu. Said Hussein akarudi Lamu akiwa tayari kashanyongeka manake. Said Hussein aliporudi kwao Lamu kwa wazee wake, alikuwa amerudi kwa nia sasa ya kustaafu, kutokana na kuwa Said Hussein alikuwa kashatibuka tayari, kashachoka, kazunguka nchi mbalimbali.
Sehemu nyingi sana, naam.
Tizama miaka yote hiyo anafanya dawa
Na kote ameacha matokeo ambayo matokeo yenye manufaa.
makubwa sana. Basi Said Hussein akarudi Lamu, alhamdulillah, anarudi Lamu bwana mkubwa huyu akakumbana na watu kutoka maeneo ya Lushoto, Tanga.
Lushoto Tanga, naam.
Basi wale watu kutoka kule Lushoto wakamuomba aende akaanzishe madrasa kule Lushoto, na akapewa ardhi takriban heka 9, akashughulikia masuala ya ofa peke yake mpaka akaweka madrasa. Na mwanzo alikuwa akiishi katika kibanda tu, na hapo akaweka madrasa. Lakini baadaye kutokana na juhudi zake na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwafikia, kama tulivyosema, miongoni mwa majina yake aliyopewa, alipewa jina la Al-Muwafaqa. Yani kila jambo alikuwa akilifanya Mwenyezi Mungu alikuwa anamtia taufiki.
Basi Allah linakamilika.
Basi Said Hussein akaweka kila kitu, akashughulikia ardhi. Alipofika Lushoto mwaka 990 hapo, akakuta mji wa Lushoto kipindi hicho ulikuwa ni bado ni mapori manake. Lakini akafanya, akafika kule akaweka madrasa, akaweka workshop mpaka leo ziko, akaweka nyumba za walimu za kutosha, yani kwa maana wale walimu wanaosoma pale wawe na sehemu za kukaa. Wakaweka mabweni makubwa ya kifahari yaliyoendelea ya kulala wanafunzi, na kisha akajenga madrasa akaita Madrasatul Irshadul Islamia, ambaye ni madrasa maarufu kwa Tanzania. Hapa ukiuliza Madrasatul Irshad utaambiwa Said Hussein Badawi. Lakini pia akajenga msikiti akaita Masjidi Al-Badawi. Hapa tuizungumza wapi?
Lushoto, naam.
Lushoto Tanga. Katoka karudi tena Tanzania manake.
Lushoto. Nimeishi Tanga pale Lushoto, nimesikia sikia sana lakini sikuwa na elimu navyo hivyo vitu mwalimu.
Ehe, kwa hiyo ndio alikuwa Sharif Hussein Badawi. Sharif Hussein Badawi sasa akarudi Lushoto baada ya kuwa alifukuzwa Tanzania. Leo anarudi tena Tanzania. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatuambia katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu yeye ana majeshi makubwa. Wewe huwezi kupambana na watu wa Allah.
Ni kweli.
Hata wewe utakapokuwa, uwe kiongozi utakapokuwa.
Allah ana majeshi mbinguni na ardhini.
Ehe, uwe kiongozi utakapokuwa. Sasa walijaribu kupambana na jeshi la Allah, lakini hawezi kupambana na jeshi la Allah. Basi Sayyid Hussein akaingia Lushoto. Basi akajenga kule harakati kubwa ambazo kwa kweli alijenga mpaka nasari na skuli. Lakini pia yule bwana mkubwa alikuwa na fikra mbalimbali za kujenga mahospitali. Ukifika kule utakuta wameshaweka mpaka majiwe ya msingi washaweka ya kuanzisha nasari. Ukifika kule utakuta mabwawa ya samaki, utakuta vitu mbalimbali ambavyo bwana mkubwa huyu kwa kweli Mwenyezi Mungu alimtilia taufiki mambo ambayo alikuwa anayafanya. Chuo hicho cha Lushoto tunachokizungumza au Madrasatul Irshad Al-Islamia, ambao ndio miongoni mwa madrasa zake kubwa Sharif Hussein, ina wanafunzi wa boarding scholar takriban 100 zaidi. Pia kile siku tunavyozidi kwenda wanazidi kuongezeka manake.
Ongezeka.
Na wale khariji yani wa kwenda na kurudi takriban pia zaidi ya 100. Kwa hiyo ni wanafunzi wengi. Na pia wanasoma bure, hawalipi chochote. Yani wote hawa wanasoma bure. Na Said Hussein ana utaratibu. Wanafunzi wake wakishakuwa wamequalify anawatoa nje. Anawapeleka nchi za Uarabuni, mfano maeneo ya Hadharamut, Hadharamut Yemen. Miongoni mwa watu ambao walikuwa ni watu wa kwanza kupelekwa alikuwa ni Ustadh Abdullah Daud, maarufu sana Sheikh Abdullah Daud. Tutakuja kumjua sasa hivi yuko wapi na ni nani. Lakini pia Sheikh Maamun. Said Hussein kwa kule kuhama kwake sehemu tofauti kwa ajili ya dawa, aliwafundisha wanafunzi wengi wasiokuwa na idadi. Mfano wakati yuko Madrasatun Naja kule kwa babu yake Lamu,
Naam.
yeye alimfundisha Sharif Asaid Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh. Sharif Said Al-Bidh na mwanae Sharif Muhammad marhum Said Muhammad Al-Bidh, mwanazuoni tajika katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Yeye ni mwanafunzi wake Sharif Muhammad Al-Bidh, kafundishwa na Sharif Hussein Ahmad Al-Badawi. Na huyo alimsomesha Qur'ani mpaka kahitimu. Sharif Hussein miongoni mwa miujiza yake alikuwa na uwezo wa kumfundisha mtoto alifu mpaka akawa mwanazuoni peke yake. Basi Sharif Muhammad Al-Bidh alifundisha Qur'ani mpaka akahitimu. Ikawa mpaka Sharifu Said ambaye ni babake ni Sharif Muhammad Al-Bidh akampa zawadi Sharif Hussein ya shilingi 40. Lakini shilingi 40 hii ilikuwa ni shilingi 40,000, ilikuwa ni 40,000. 40,000 zama hizo shekhe unafungua duka. Na akamwambia hii nakupa hili kwa kama malipo yangu kwa kumsomeshea mwanangu. Na hizi pesa alizipokea kutoka kwa shangazi mtoto. Na ni shangazi alipewa na Sharif Said bin Abdullah Al-Bidh ili ampatie Sharif Hussein Ahmad Al-Badawi ambaye alipewa na shangazi yake Sharif Muhammad Al-Bidh. Lakini pia Sharif Hussein Ahmad Al-Badawi maeneo ya Rufiji kule Kisiju, ambapo ndio sehemu ya kwanza kufika kufundisha Tanzania. Alifundisha Qur'ani na dalili yake alimfundisha Sheikh Al-Ustadh Adam. Ustadh Adam, kuna Sheikh mmoja maarufu sasa hivi ndio Sheikh Mas'ud bin Adam Al-Fannan, mtu mkubwa katika fani, mwimbaji mkubwa sana. Baba yake alifundishwa na Sharif Hussein. Lakini Ustadh Al-Hadi, Ustadh Al-Hadi ni baba yake na Sheikh Walid Al-Hadi Kawamba.
Al-Hadi Omar.
Ambaye huyu Sheikh Walid Al-Hadi Kawamba ndio sasa hivi Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Al-Hadi, naam. Mkoa wa Dar es Salaam, naam, ni kweli Al-Hadi Omar, naam.
Baba yake ni Sheikh Walid Al-Hadi.
Ah, mashallah.
Baba yake Sheikh Al-Hadi Umar Kawamba ni mwanafunzi wa Said Hussein, ndio kamfundisha Qur'ani yule na wakati huko maeneo ya huko Dar es Salaam. Lakini Sheikh Abdul Khaliq ambaye sasa hivi yuko Abu Dhabi.
Abu Dhabi. Oman hiyo.
Lakini pia ni mwalimu wa Sheikh Ustaz Ismail bin Muhammad. Ismail bin Muhammad watu wa fani wenyewe wanamfahamu, ni mwanzishi wa Firqatu Salamu Dar es Salaam. Watu wa makamati, watu wa fani ya kasida wanamfahamu bwana mkubwa huyu. Lakini Ustadh Sharif Hussein ni mwanafunzi, ni mwalimu wa Al-Allama Al-Sheikh Ustadh Abdullah Daud ambaye yuko London. Na kwa kupitia kwa mfano Dar es Salaam aling'ara, ujuzi wake ni mkubwa. Bwana mkubwa katika maajabu ya Said Hussein alifundisha wanafunzi wengi sana. Said Hussein mbali na hawa Alipata kutoa mafanani, yani wataalamu sana wa fani. Tamuzika na Sheikh Umar Kifigisa, Sheikh Mahfudh, Sheikh Ustadh Ghalib, Sheikh Abubakar, wengi ambao walikuja kuwa ni mafanani wakubwa. Said Hussein ni mshairi wa ajabu ambaye ametunga mashairi mbalimbali kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Kasida zake maarufu mzuri sana, Nabia, Nyoyo Zimefurahika, Birasulillahi Walbadawi, Ala Maraaina, kasida maarufu.
Nabia furahika, sadakta ala ma raaina. Na nimekuwa nikiziimba mara kadhaa hizo, kwa sababu hata ukiniangalia mimi ni mtu ambaye nilikuwa Tanga kule.
Bwana mkubwa.
Yes, nimepata kufundishwa na baadhi ya walimu na vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini kwa bahati mbaya sikuweza.
Ulikuwa humfahamu ni nani huyu?
Naam, na pia hata naam, ni kweli kabisa.
Huenda hata pia mtu ambaye atitazama Said Hussein anajaribu huyu mtu ni nani, lakini hakika kwa Tanzania hii mtu masikio yake lazima amesikia kazi zake. Tanzania hii utamuuliza mtu lakini hata shindwa kuifahamu mzuri sana Nabia, Nyoyo Zimefurahika, Birasulillahi Walbadawi na kasida nyingi ambazo bwana mkubwa huyu, Ala Maraaina mithla tifli yatimi.
Na ala ma raaina. Mashallah.
Kwa hiyo bwana mkubwa huyu mbali na fani hizi, lakini pia alikuwa kama nilivyosema ni mwanazuoni. Kwa hiyo alikuwa na bahari mbalimbali huyu bwana mkubwa. Alitunga vitabu mbalimbali, mfano kitabu chake cha Nahwu ambacho ni sherehe ya Ajurumi, kitabu cha fikihi ambacho amefafanua mambo mbalimbali kwa undani, lakini kitabu cha mabadi, kitabu cha adhkar na kitabu chake cha mashairi ya Kiswahili. Lakini zote hizi ni makhtut, yani hazikupata kuchapishwa. Said Hussein ndiye alikuwa sahibul maqam kabla ya kuja Said Ahmad ambaye sasa hivi ni mdogo wake. Alikuwa ni sahibul maqamu wa Riyadha Lamu, na aliachia nafasi hiyo na ndugu yake ambaye alikuwa ni mlezi wake Sheikh Sayyid Abdurrahman Al-Khatimi au Khitami. Na pia akahusia yeye Sharif Khitami akifa, Sharif Khitami alihusia akifa Said Hussein ndiye amswalie. Na pia Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi alihusia hivyo hivyo, nikifa bwana mswalie na Said Hussein, nikifa mswalie na Said Hussein. Kutokana mtu huyu alikuwa ni mcha Mungu wa hali ya juu, mpaka watu wacha Mungu hawa wanataka wapate baraka ya kusaliwa na bwana mkubwa huyu. Said Hussein Badawi pia aliasisi madrasa na msikiti sehemu iliyoitwa Yombo Dar es Salaam, na akaita Yombo al-Badawi, ambaye akaanzisha madrasa tu huko na taasisi akaita Yombo al-Badawi. Na bwana mkubwa huyu alikuwa akisema akipata afya basi atafanya kazi zaidi. Yani alikuwa kata kipindi cha maradhi yake akisema leo Mwenyezi Mungu atanipa afya nitafanya mara mbili na zaidi ya nilivyofanya. Huyu mtu alikuwa na raghba ya kufanya kazi hii. Said Hussein sehemu zote hizo alizokuwa akitembea alikuwa akifundisha bure na alikuwa hana malipo yote, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anamtilia taufiki. Tumesema miongoni mwa vitu ambavyo alijaliwa ni almuwafaq, alikuwa anafikiwa.
Kitu ambacho nakusudia basi Allah anamfanyia wepesi na kuwa anakitimiza.
Tutajua vipi? Said Hussein alipata kuhiji hija zaidi ya 30,
Zaidi ya 30.
na zote hizi anasema hakuwahi kutoa pesa yake. Yeye alikuwa akikusudia Mwenyezi Mungu humpeleka, watu wanakuja wanamwambia Said Hussein sasa twende hija, Said Hussein sasa twende hija, lakini haja kutumia pesa zake. Zote hizi alikuwa akipelekwa na watu kutokana na kuwa alikuwa ni mcha Mungu na watu walikuwa wakimpenda na Mwenyezi Mungu alikuwa akimwafikia bwana mkubwa huyu.
Ama hakika ndio ule usema katika sura Yasin anasema innama amruhu idha arada an yaqula lahu kun fayakun.
Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake dharara shay'a kula lahu kun fayakun.
Naam, yeye ndio muweza kila kitu, ni kweli kabisa. Hakuna kumzuia.
Said Hussein alifanya harakati kwa kweli, Mwenyezi Mungu amlipe, na jambo ambalo lilimfanya aishi sehemu mbalimbali kwa nyakati mbalimbali. Mfano, aliishi Dar es Salaam kwa muda wa miaka 12, akaishi Unguja mwaka mmoja Zanzibar, aliishi Uganda miaka 17, aliishi Zaire miaka 15 na aliishi Lushoto kwa zaidi ya miaka 30.
Saba.
Said Hussein kwa muda mrefu aliishi kule Lushoto, ambapo huko ndo alitia kama makazi yake sasa hapa sasa, na wengi wakasema pale, yeye mwenyewe alikuwa akisema hapa ndio niliashiriwa kuja kufundisha hapa Lushoto, akatia nguvu kubwa, na kweli ameanzisha madrasa na watu wa Lushoto kwa kweli ukifika Lushoto
Ni muda mrefu sana. Wana mwitikio na
wakitajwa Sharif Hussein Badawi basi wanampa ikramu ya hali ya juu, kwa sababu wanajua aliwatoa katika dhulli la ujahilia akaingiza katika nuru ya ilmu. Bwana mkubwa huyo, pamoja na miaka yote hiyo Said Hussein na utu uzima wake, bado alikuwa na ndoto ya kufungua madrasa, chuo cha wanawake boarding, lakini alikuwa anataka afundishe chuo cha kuwafundisha walimu. Alikuwa anasema kwamba walimu wengi hawajui kufundisha watoto, wamezoea kuchapa, ushanifahamu, wanashindwa kujua namna ya kufundisha mtoto. Said Hussein alikuwa anasema mtoto unatakiwa uendane zile tabia zake ili umpate vizuri katika elimu. Usio kumlazimisha mtoto ili hali katika majambo mazito, ili hali kichwa chake hakikubali. Utakuta wewe kila siku unampiga mtoto. Kwa hiyo Said Hussein alikuwa anataka afungue chuo cha kuwafundisha watoto.
Lakini bwana mkubwa huyu alikuwa anataka funguo chuo ambacho mwanafunzi akiwa kama na mutawasita ama thanawi yake, serikali pia inamtambua kwamba huyu bwana ana elimu kiasi fulani, ana uwezo hata kuingiza katika taasisi za kiserikali, lakini na taasisi binafsi. Alikuwa na ndoto hizo Said Hussein Ahmad al-Badawi, japo na uzee wake na umri wake kwenda, lakini kadri ya uwezo wake alifanya Mwenyezi Mungu aliyomkusudia. Said Hussein katika maisha yake alipokuwa amechoka, mambo alikuwa si mazuri, akaamua kwenda Madinatul Munawwara, kwenda kuyamaliza maisha yake Madina. Alikuwa amekusudia sasa, mimi niende Madina nikaishi maisha yangu huko, nisubiri kufa sehemu ambapo alikufa Mtume, kwa sababu ipo hadithi yasema yote ambaye ataweza kuja ana uwezo kuja kufia Madina basi aje, kwa sababu Mtume atakuja kutoa shafaa kwa watu waliokufa katika mji wa Madina. Said Hussein akafika, lakini katika harakati za kwenda Madina aliwafuata mashekh mbalimbali, mfano Sharif Taha al-Haddad mashhur bin Taha al-Haddad, sahibu Ratib al-Haddad, lakini pia Sheikh Karama wa Nairobi, si yule wa Kariakoo, Nairobi, si yule wa Mombasa. Lakini pia alimfuata Al-Habib Umar bin Sumaiti, lakini wote hawa hawakumjibu. Walikuwa wakimsikiza yeye hakumjibu. Lakini Al-Habib Umar bin Sumaiti peke yake ndo alimwambia Madina kuna mwenyewe, nenda kamuombe mwenyewe, akimkusudia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Said Hussein akatengeza makaratasi ya hijra, kwa maana ya kuhama sasa, agure kutoka huko kwa Kenya aelekee wapi? Madina Mtume Munawwara.
Madinatul Munawwara.
Basi huko akafanya harakati, na yasema wakati zile karatasi zake zilishikwa na bwana mmoja ambaye yule bwana akamwambia Said Hussein kwamba nimemwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna huyu bwana huyu ataka kuhama Madina, yani akimkusudia Said Hussein, amwambia Said Hussein, basi Mtume anasema huna ruksa ya kuhamia Madina. Kwa nini? Kutokana na kuwa huko uliko wewe watu wanafaidika sana. Leo utakuja Madina utapata faida wewe kama wewe, lakini leo utabaki huko ulikobakia utawafaidisha wengi. Kwa hiyo bora ni lipi?
Ni bora kubaki kuweza kufaidisha wengi.
Basi Said Hussein pale akaamua yeye akate shauri lake arudi kufanya dawa, na kweli maneno ya Mtume yalitimia, kwa sababu alivyorudi Said Hussein akawa sasa ni kama amerudi na kasi ya 4G, akafanya harakati kubwa, harakati kubwa mpaka akafahamika. Sharif Hussein Ahmad al-Badawi alifanya kazi ambayo ndio kama ninavyosema, watu wengi wanaweza kaziona kazi yake lakini hawamfahamu. Na hii ni hakika ya mambo yanavyokuwa. Mpaka Said Hussein miongoni mwa watu ambao walimkubali Sharif Hussein, kuna mwanazuoni maarufu ambaye kwa sasa yupo, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, anaitwa Al-Arif Billah Al-Sheikh Ali Zainul Abidin Al-Jufri au Ali Al-Jufri. Anasema Said Hussein huyu bwana mkubwa huyu ni mtu mkubwa, lakini watu wengi hawamfahamu. Amefanya harakati kubwa, ingawa watu wanamfahamu Said Hussein. Ukisema Said Hussein watu wanamfahamu, Said Hussein Badawi watu wengi wanamfahamu, lakini watu wengi hawamfahamu vile inavyotakiwa kufahamika.
Wanamfahamu ni yeye ni nani zaidi, wanamfahamu juu juu na
Ndio wanamfahamu juu juu. Anasema mtu huyu watu hawamfahamu, yani Said Hussein. Na bado kazi yake huyu bwana mkubwa alikuwa haijaisha. Lakini bwana mkubwa alinyongeka na kupata maradhi ya diabetes, yani kisukari, jambo ambalo lilikuwa linamfanya mara kwa mara afya yake inadhoofika, akafika pahali akakatwa vidole, lakini baadaye akaja akakatwa mguu Said Hussein. Kisha baada ya hapo kidole cha mguu, na baada ya muda akakatwa mguu, na polepole akaendelea kudhoofika kiafya, akapata maradhi ya baridi kuu ama wanasema paralyze, mpaka Mola alipomkhitari asubuhi ya siku ya Jumatano saa 3 asubuhi. Ndio taarifa hizi tunazipata miji ya saa 2 saa 3. Ilikuwa ni siku ambayo imetulia kwa kweli, majonzi ya hali ya juu. Saa 3 ilikuwa ni mwezi 27 mfunguo 6, mfunguo 9 afwan, Jamadul Akhir, na ni mwaka 1442, si mbali. Hii ni kwa kalenda ya Kiislamu, na kwa kalenda ya Kizungu ni tarehe 10 ya mwezi wa pili Februari mwaka 2021, kulingana na kalenda ya Kizungu, na hatimaye kulazwa katika malazi yake ya milele walikozikwa wazee wake katika maziara ya huko kwao kisiwani Amu. Said Hussein alikuwa akiwapenda watu wema na alikuwa akifuata zile nyendo zao na akiwasoma watu wema kama sisi tunavyowasoma watu wema. Tunasoma watu wema ili kuiga zile nyendo zao ambao mabwana mkubwa hawa walishikamana nazo, salafi waliotangulia. Said Hussein alikuwa ni katika Ahlu Sunnah wal Jamaa, ala madhhab al-Imam Shafi'i al-Ashaira min tariqatun Alawiya, na katika majina yake Anashiru Tariqatun Alalawiya. Bwana mkubwa huyu alifanya kazi kwa kweli isiyokuwa na mfano, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tabia zake. Alikuwa na tabia nzuri.
Allahumma.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siri zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie sisi tuliozungumza visa hivi vya uchamungu hawa, na sisi atujalie uchamungu.
Amin ya rabbal alamin.
Na ikiwa kuna sehemu tumeteleza katika historia hii, basi sio makusudio yetu, na ikiwa kuna sehemu tumepatia ni kutokana na baraka za wakubwa hawa ambao tunawazungumza insha Allahu Taala. Tuendelee kufuatilia historia ambazo zitakuwa zinaendelea hapa katika kipindi chako.
Na mtazamaji wa MUM Online TV, nina imani umeweza kujifunza mambo mengi, mambo ambayo pengine ulikuwa umeweza kuyafahamu, umeongezea ujuzi, na ambayo haukuweza kuyajua pia umeweza kuyajua kutoka kwa mtu mashuhuri kabisa Sheikh Sharifu Hussein Al-Badawi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada. Umekuwa nami kwa muda wote Furkani Muhammad Idi, nilikuwa niko na mwanahistoria wetu Fikratul Muhibbi. Mpaka kufikia hapa nasema sina la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.